Mazingira pia ya nyumbani pia hayaruhusu. Je, ukimwacha nyumbani sehemu sio salama na kibakwa utajuaje?
Sasa hivi nimemwokota mtoto alikuwa anatoka sokoni anakimbia, mama yake hajulikani alipo.
Tunakuja na watoto ili tuangalie huku, yani hata saa ya chakula, kwa sababu kule nyumbani sintajua kama kala au vipi. Huku mi nakula na yeye anakula, nakuwa na amani.
Hatua kali na tunajaribu kutaka kudhibiti hilo matusi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna watoto wapatao kama yani kwa haraka haraka kama 60 ndani ya soko hili hapa.
Kwamba kuanzia kesho sitaki kumwona mtoto yoyote ndani ya soko. Kama mtu anaona kwamba ni bora akae na mtoto wake, bora akae nyumbani.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Waswahili wana msemo usemao mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Msemo huu unadhihirika katika soko la Kilombero jijini Arusha namba 68. Ni majira ya saa 5 za asubuhi, jua la utosi likiwa linawaka, na shuhudia watoto wadogo waliolala katika soko hilo na wengine wakiendelea kucheza michezo ya hapa na pale, wakisubiri wazazi wamalize kuuza biashara zao na kuelekea nyumbani. Napata shauku ya kuuliza wazazi juu ya malezi na makuzi ya watoto hao ndani ya soko kwa kuzingatia maisha ya sokoni yalivyo na changamoto ya lugha za matusi pamoja na mambo mengine.
Kwa hii hali ambayo wamama wanakuja na watoto masokoni, kwa hali inaonyesha sio nzuri, kwa sababu kwa sasa hivi daladala zinapita, ini stendi zinapita, zinaenda kupakia abiria. Endapo sasa hivi nimemwokota mtoto alikuwa anatoka sokoni anakimbia, mama yake hajulikani alipo. Kwa hiyo nashauri kwa hii hali inavyoendelea hivi itazidi kusababisha ajali isipokuwa na maana. Inakuwa sio sawa, kwa sababu kuna lugha za matusi zinazotolewa ndani ya stendi, ndani ya soko. Kwa hapo mimi ningeomba serikali ikataze ya ujaji wa watoto katika mazingira ya kutafutia riziki.
Unapotoka asubuhi, mfano kama sisi tulivyo hivi, tunatoka saa 12 asubuhi unarudi nyumbani usiku saa 3. Ukimwacha mtoto mazingira ya nyumbani, hawezi kaa, maana mfanyakazi hauna na uwezo kumlipa mfanyakazi hamna. Umeona? Kwa hiyo maana mtu anakuta anatembea na mtoto wake kwa usalama zaidi. Ndio, sasa mazingira pia ya nyumbani pia hayaruhusu. Je, ukimwacha nyumbani sehemu sio salama na kibakwa utajuaje? Ndio changamoto nategemea wazazi wanatembea na watoto wao. Yaani ndio hivyo, changamoto kweli ni nyingi. Matusi yapo. Ila mimi tulikuwa tunaomba tu kama ungefungua labda eneo la watoto wawekwe sehemu moja, wasomeshwe, walimu wazazi walipie watoto wao, wapewe hata elimu. Na matusi pia yapunguzwe.
Nyumbani sina mtu wa kumwachia, na mazingira ya pale nyumbani sio mazuri. Naweza nikapigiwa simu hata mtoto akafanya hivi, ndo maana nakuja naye sokoni. Tunakuja na watoto ili tuangalie huku, yani hata saa ya chakula, kwa sababu kule nyumbani sintajua kama kala au vipi. Huku mi nakula na yeye anakula, nakuwa na amani. Kwa sababu nyumbani naweza nikamwacha nikamkuta saa ingine hajala hata chakula, hata kama ni kwa jirani. Yani sina nani amani. Kuanzia miezi 4 nimekuja naye sokoni, anajulikana na watu wote. Wakimkuta mahali popote wanamleta. Lakini sasa ndio hivyo, inatakiwa afikishe miaka 3 ndio nimpeleke shule hata ya mtaani ili akakae huko huko.
Ni upi mpango wa uongozi wa soko hilo juu ya watoto hao na lugha mbaya kwa watoto hao?
Mwenyekiti wa soko namba 68. Hii changamoto kweli ni kubwa, watoto ndani ya soko ni wengi sana, kama hivyo unavyoona wengine wamevaa nguo za shule, siwezi kujua kama katoka shule au alishinda humu ndani, kwa sababu mimi niko hapa na mimi pia ni mfanyabiashara ambayo kuanzia asubuhi niko hapa mezani kwangu. Huwa nikipata hata kama kuna tatizo la mfanyabiashara ndio natoka naenda eneo la husika. Lakini kirudi kwenye upande wa kwamba kwa nini watoto wamejaa wengi ndani ya soko, ni kweli wamejaa kwa sababu wazazi wao ndio wanashindwa kuacha watoto nyumbani, kwa sababu wanadai kwamba kule mazingira ya nyumbani wanakoishi kila mmoja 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 anapoishi mazingira yake ni kwamba hayaamini, kwa sababu unakuta tayari kuna vurugu za hapa na pale ambazo kama kwa mfano watoto kufanyiwa vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo naona ni afadhali waje na watoto wao sokoni ili waweze kukaa nao karibu na waweze kufanya biashara. Kwamba wanatukana, wakitukana, si kama uongozi wa soko namba 68 huwa tunachukulia hatua kali na tunajaribu kutaka kudhibiti hilo matusi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna watoto wapatao kama Yaani kwa haraka haraka kama 60 ndani ya soko hili hapa. Lakini wazazi wao baada ya kukaa nao kuwahoji, kwa nini mnakuja na watoto wadogo ndani ya soko hili na wakati kuna watu wengine midomo yao sio mizuri, tunawafundisha nini watoto? Jibu wanakuambia kwamba mwenyekiti, ni kwamba kweli tunafanya hivyo kwa soko kama tunapenda. Tunapenda watoto tuache nyumbani, lakini unakuta mazingira kule nyumbani ni mabaya zaidi kuliko afadhali tungekuja nao huko. Kwa hiyo tunajaribu kueleweshana kwamba wafanya biashara, sheria tuliweka humu ndani, ukitukana au ukibainika umegombana, basi huwa tunakuchukulia hatua kali. Ndani ya siku 7 tunakufungia kibanda chako na kupigwa faini. Faini tumepiga zile faini za Kimasai kwamba mtu anapokuwa kakosea, basi tunampiga faini ya kununua kreti la soda ili waweze kunywa raia ambao walisikia matusi, ili naye yule atakuwa kajifunza kwamba kwanza kafungiwa na pili pia amepigwa faini ya soda. Ndio hiyo ndugu mwandishi wa habari. Ni vizuri hao waliohoji hivyo, waliokueleza hivyo ni kweli ni vizuri zaidi, lakini ndani ya soko letu namba 68 nadhani ni eneo dogo sana. Tunategemea kuna soko moja kubwa linajengwa jirani yake hapo kuanzia mwezi wa 3. Nadhani hilo litakuwa na paka sehemu ya kupumzikia watoto, kuchezea watoto. Wataalamu wanatuambia kwamba watatengeza mazingira sehemu watoto wawe wanapumzika hapo. Lakini ndani ya soko namba 68 kweli kwa hilo uliloongea, hata mwenyewe ukiangalia ukizunguka hakuna hata sehemu ya balance ambayo inaweza kusema labda ianzishwe sehemu kama hiyo, watoto wakae wa labda wajifundishe sehemu, hakuna kwa hapa ndani. Lakini wanachokitaka wamama wengi au wababa wengi ndani ya soko hili wanapenda iwe hivyo, ili atapotoka naye kule aje hapa, na hapa akiwa yeye anafanya biashara, mtoto wake naye anakuwa ameingia kwenye mambo ya kufundishwa vitu vile vidogo kama chekechea nini.
Suala la watoto katika soko hilo likamuibua mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Rutaengerwa na kutoa maagizo haya.
Kuja kuangalia soko namba 68, lakini kubwa ambacho tumejionea ni kukuta kuna idadi kubwa ya watoto ambao wako ndani ya masoko, lakini zaidi sana ni watoto ambao wana chini, wengine wana chini hata ya mwaka mmoja, wengine miaka 3, 4, 5. Nimetoa maelekezo kwamba kuanzia kesho sitaki kumwona mtoto yoyote ndani ya soko. Kama mtu anaona kwamba ni bora akae na mtoto wake, bora akae naye nyumbani, lakini asije naye wapi? Sokoni. Akitaka kufanya biashara humu ndani, ahakikishe kwamba ana mtoto. Na hili tumeachia viongozi wa machinga waliratibu kushirikiana na mtendaji wa kata ya Levolosi. Kwa hiyo tunaomba hayo mambo yatekelezwe haraka iwezekanavyo. Kwanza tuna wa expose kwenye magonjwa mbalimbali, kwa sababu kwenye mchanganyiko mkubwa wa watu kama huu, afya za watu wengine unaweza kukuta si salama. Kwa hiyo kwenye haya magonjwa ya kuambukizwa, mtoto anaweza akapata infection ya magonjwa mbalimbali, lakini vile vile mtoto anajiexpose kwenye malezi ambayo si ya wazazi wake, kwa sababu huko anakuta kuna watu mbalimbali wenye tabia mbalimbali, wenye hulka mbalimbali, wenye malezi mbalimbali. Kwa hiyo hivi vitu anavyoviokota sokoni ndio inakuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo ukimuweka katika mazingira hayo, unakuta mtoto huyu amepoteza maadili ya jamii, na ndio maana tunakuwa tunaona watoto wanatukana ovyo, wengine watoto wanakengeuka. Yote haya ni mazingira ambayo tunawatengenezea. Kwa hiyo tunataka tujenge jamii yenye maadili mema, na maadili mema yanatokana na wazazi pamoja na dini. Daycare ni muhimu sana kwa mtu ambaye hana nafasi, lakini sasa kuniambia kwenye eneo hili sijaona sehemu ambayo tunaweza tukatenga eneo kwa ajili ya daycare, lakini ninachokijua hii huduma ya daycare imesambaa sehemu mbalimbali. Nadhani kila kata wanazo. Kwa hiyo ni yeye tu angalie ni sehemu gani ya karibu ambapo anaweza akampeleka mtoto wake akacheza, alafu baadaye akimaliza shughuli zake akaenda akamrudisha.
Ama kwa hakika mtazamaji, suala la makuzi na malezi kwa watoto ni wajibu wa kila mwanajamii kuwajibika kuwasaidia watoto hao ambao ndio taifa la kesho. Ni matumaini yangu mtazamaji umeweza kujionea makala hii fupi inayoangazia watoto katika masoko yaliyopo hapa jijini Arusha. Hadi wakati mwingine, jina langu naitwa Jane Edward. Kwa heri.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.